Niwapongeze halmashauri ya wilaya ya Njombe, ninyi mkoa wa Njombe, ambayo taarifa yangu hapa inaniambia kwamba kati ya malengo yao ya kukusanya 2.3 bilioni, kwa taarifa niliyokuwa nayo halmashauri ya wilaya ya Njombe 2.37 bilioni, mpaka jana taarifa ya tarehe 21 Desemba wamekusanya shilingi bilioni 1.707 sawa na asilimia 72. Piga makofi kwa halmashauri.
Akizungumza na watumishi katika ukumbi wa halmashauri ya mji wa Njombe, ametumia nafasi hiyo kuwataka watumishi wa serikali kufanya kazi kwa juhudi na kuwataka kuacha migogoro katika.
Miaka mitano hii itakuwa ni miaka ya mchaka mchaka zaidi kuliko ile ya mwanzo. Kama mlivyozoea kumuona Jafo hapa leo, naona hapa ni saa 1:30, nimesema tumefika asubuhi hapa, na nafahamu wengine ndio kwanza wanaingia mlangoni washazoea. Ni kwamba hichi kipindi cha nini cha kufanya kazi. Ndugu zangu watumishi wa halmashauri, kafanyeni kazi.
Waziri Jafo amepata nafasi ya kutembelea mradi wa ujenzi wa kituo cha afya kata ya Kifanya ambacho kimegharimu zaidi ya shilingi milioni 398 hadi sasa. Hapa ameahidi kuwasaidia vifaa ili kituo hicho kianze kutumika.
Niseme Njombe leo mmenifurahisha sana. Niwashukuru sana, naomba niendelee na safari yangu. Asante. Nawashukuru sana.
Mkurugenzi wa halmashauri ya mji Njombe amesema kituo hicho kimefikia hatua za mwisho kukamilika, ambapo juhudi za wananchi, halmashauri na fedha zilizotolewa na Rais Magufuli zimesaidia kukamilisha mradi huo.
Mheshimiwa Waziri tunamshukuru sana kwamba ameweza kupita hapa katika kituo hiki, na alipopita basi ametuahidi kwamba atashughulikia swala zima la vifaa kwa ajili ya tiba.
Mbunge wa Njombe mjini Deo Mwanyika amewataka wananchi kuendelea kutoa ushirikiano huku akipongeza serikali kwa jitihada zinazoendelea kufanyika kuboresha sekta ya afya.
Unavyojua hili ni eneo kubwa la barabara, tuna ajali nyingi sana zinatokea maeneo haya. Kwa hiyo kituo hiki kinakuja kutoa huduma kwanza kwa wapita njia, lakini kwa kata nzima na kata za jirani.
Kutoka hapa mjini Njombe mkoani Njombe, mimi ni Emmanuel Mkulu, EATV saa 1.